Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na MONDY. Bwana, kuna picha ambayo ZUCHU amepost kwenye page yake ya Instagram, picha ambayo imepata comments nyingi sana na likes nyingi sana, na watu wameibuka na kuanza kusema kwamba inaonekana hawa watu tayari washafunga ndoa. Watu hawa bana washafunga ndoa ile ya Kiislamu ya kishikaji tu ya watu wachache, vitu kama hivyo, kwa sababu kila kukicha yanakuja majitujitu mengi mengi sana kati ya ZUCHU pamoja na MONDY. Leo ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameona hapana, acha ni posti hii picha. Picha kweli ni nzuri, picha ni nzuri kweli kweli. Watu ambao wanapendana, mke na mme, ZUCHU na MONDY, kwa kweli wanaendana sana. ZUCHU amepoa, DIAMOND amepoa, amepoa, amepoa tena. Kikweli ni raha sana kumpata mtu ambaye akakupenda kwa dhati na akawa proud na wewe. ZUCHU anajivunia sana kuwa na MONDY. Na MONDY pia inaonekana ana furaha sana kuwa na ZUCHU. Licha kuwa watu wanamtafasiri kwamba MONDY ni mtu yule yule wa siku zote, mtu ambaye anapenda watoto wakali sana. ZUCHU ni mzuri. Sema sasa wanajaribu kumlinganisha na wale wanawake wengine ambao washawahi kupita kwa MONDY. Tunamzungumzia labda Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Wema na wengine wengi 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 wengi. Sasa wakijaribu kumweka ZUCHU kwenye hizo namba, basi wanaona kabisa ZUCHU hafit kwenye namba zile. Yaani viatu vya wale wengine vinakuwa ni vikubwa, ZUCHU anapwaya. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba DIAMOND hawezi kuwa na huyu binti, lakini ukiangalia wamependezana wenyewe. DIAMOND ana furaha kuwa na ZUCHU, ZUCHU mwenyewe anafurahi. Yaani kikweli DIAMOND amebadilika. Na ukiangalia DIAMOND yule ambaye alikuwa ana matashtiti mengi sana mtandaoni, vitu kama hivi, mara wanawake kubadilisha, mara kuandika macaption mengine mengine tu. Sasa hivi ameshabadilika, amebadilika kabisa. Na alafu pia inaonekana sasa hivi amefocus kwenye kazi, amekuwa na utulivu mkubwa, yani kazi anafanya vizuri, lakini vile vile ana mpenzi wake ambaye wanaendana sana. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi DIAMOND hatumuoni kwenye mambo mengi mengi sana, wala hana skendo ya mwanamke yote. Hata tukisema tuweze kumfuatilia toka ameachana na Tanasha Donna Oketch mpaka leo hii hajawahi kuonekana akiwa na mwanamke mwingine tofauti na skendo ya kuwa na ZUCHU. Na kweli unaona ndo watu ambao wako wote kwa sasa wanaenjoy kabisa, wanafurahia. Kwa hiyo watu za ndani wanasema kwamba ZUCHU na MONDY tayari washafunga ndoa, kilichobaki tu ni kuhalalisha, yani ni kuaminisha ulimwengu kwamba sisi tushafunga ndoa. Kwa sababu wanakuambia vitu kama hivi bana vinafanyika tu kimya kimya, alafu wanaanza kuendelea kuzagamuana kama kawaida, lakini wao tayari kabisa hilo swala lishakamilika na ZUCHU ameshalifanya, limeshakuwa limeshatimilika tunasema. Wasa kwamba huyu baada ya ZUCHU kuposti hakuandika chochote kwenye peji yake ya Instagram, hakutoa tamko lolote. Yeye aliandika tu akaposti hizo picha akawaacha watu wajizagamue wenyewe, waandike wanachojisikia kukifanya. Wasema kwamba huyu akaja akasema kwamba nice one, nimependa hii picha jamani, nimependa kweli kweli. Na kuombea kila la heri ZUCHU na MONDY muweze kuoana, Mungu awalinde. Wasema kwamba ila ZUCHU una mganga mkali sana, yani na ulivyo na umbo la niue nisiue, ila DIAMOND kadata kwako, kwa kweli mganga wako ni mkali sana. Huyu anasema kwamba mashallah, usibanduke mpaka akuoe dadek. Usibanduke mpaka akuoe ZUCHU, kamata hapo hapo na usimwachie hadi akuoe. Huyu mwingine anasema kwamba mwaka huu tutakula wali. Mwaka huu lazima biliani tuile. Wasema wacha rangi azipeane au sio? Wasema kwamba imeenda hiyo jamani, imepita, tumeshaipitisha, tumeshaipitisha, hakuna wa kuipinga. Wasema kwamba vina muda. Wanasema kwamba kisa mmesikia King anaachia jiwe na nyinyi mnataka kumzima kiki yake. Zari anakuja na wewe umeamua kuposti ili kumuumiza. Kama nilivyotoka kuwaletea habari kwamba Zari anasema kwamba anakuja Bongo muda si mrefu, lakini hatujui ni lini. Anaweza kusema anakuja lakini asije leo wala kesho, ni swala la muda tena, tusubiri. Wasema Simba hakupendi ile unajipendekeza sana wewe. Wanasema kwamba Jumaa nyie mambo ni moto kweli kweli. Wanasema drop that acoustic version sister. Wanasema kwamba as long as you're happy, sisi ni wanani tukupinge. Zuhura unapendeza sana ukiwa na Nasibu. Mashallah, pendeza sana Nasibu na Zuhura. Wanasema Allah zidi kuwabariki ninyi nyote, muweze kufika mbali sana.
Wasema raha ya shughuli mkuno awe na heka heka, sijui nimechapia, sijui nipo sahihi, ila nimeupenda huo mstari. Wasema sema ili penzi limelazimishwa mpaka liwe limekuwa kweli aisee. Wasema kwamba iwe heri iwe mkadumu kwenye ndoa yenu nyinyi nyote. Wasema ninongonezeni kiduchu na harusi imekaribia kutimia au mapicha picha tu jamani. Wasema kwamba wacha wacha we rangi zimepeana. Wasema kwamba ndo maana jana mlikuja pale kuchongesha pete. Asema kila laheri inshallah. Wasema penzi ni kikohozi, kuficha haiwezekani. Wasema kwamba ZUCHU, love so beautiful, love is the beautiful things. I say nimependa sana jinsi mlivyo. Wanasema kwamba Juma Lokole si anasema nini sasa hivi huko. Wasema jamani jamani mapenzi ZUCHU amezidi kuonyesha anampenda mwanaume wake sana tu. Wasema hebu kwanza nirudi niiteni anasema kwamba hebu kwanza narudi nitieni Lokole, alisema bosi hatumii rangi hii, zake ni za maka. Wanasema kwamba kila la heri my star, ndoa lazima we maarufu sana ise. Nasibu hongeleni pamoja na ZUCHU. Mungu awalinde na wabariki mfanikishe hili swala. Wasema mapenzi ni kikohozi, kuficha haiwezekani. Hatimaye wameamua tu kuweka wazi mapenzi yao. Mwaka huu tutakula biliani kwa kweli. Wanasema kwamba kwenye maisha posti mwanaume bwana ndo tujue harusi ipo, si mwanamke kuposti bana. Wanasema binti anastara huyu aisee. Muda wa wakubwa jamani, mko vizuri sana aisee. Sema kwamba na kuona mama unajilia tu. Wanasema kwamba my favorite couple kwa sasa ni wewe na DIAMOND Platnumz, ninawapendeni sana. Wasema mnapendezana kweli kweli, mnaendana, mnapendezana hadi sio poa. Wasema kwamba ZUCHU kwenye ubora wake, ongela sana mama wao. Jambo ambalo napenda mie iwe hizi hadi siku yenu ya mwisho. Ndoa jamani jamani ni kitu kizuri. DIAMOND na Zuhura, kila laheri kwenu, Mungu awabariki. Huyu anasema kwamba mnapendezana kweli kweli. Anasema wambea jamani mkuje huku. ZUCHU una mganga mkali sana. Yaani wewe ni kiboko, nimekunyoshea mikono. Yaani kwa jinsi ulivyo halafu kuwa na Mondi, hapana. Mungu amejua tu. Anasema vuta pumzi, huyo ndo mpenzi wako na mwanaume wako wa maisha. Pambana kabisa, usikubali mtu yeyote akaja kukuvunjia penzi lako. Anasema kwamba jamani, comment fupi fupi tunataka sisi hapa. Wasema yetu macho uliza Zari Wema Tanasha dheni tupe jibu upo. Wasema kwamba kumbe wapo serious eh? I say hamna harusi nyie, lakini hapo tunapigwa changala macho tu hapo. Hakuna ukweli wowote, hakuna mapenzi. Hakuna mahabati wala nini. Acha tuendelee kula, tuendelee tu kula. Alafu tuone hii issue inaishia wapi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.